Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amefanya ziara ya kushtukiza kukagua na kuthibitisha taarifa zilizokuwa zikitolewa na wananchi juu ya ukosefu wa mifuko ya saruji, yaani cement, jijini hapa. Dr. Mahenge amewatembelea wauzaji mbalimbali wa mifuko ya saruji na kujionea uwepo wa uhaba huo kwenye maduka yao.
Tukipata simenti anatoa oda ya maneno, kwa sababu sio hela ya mtu kabla hujalipwa simenti.
Kwa hiyo natoa oda ya maneno au analipa.
Kwa hiyo simenti ikija ndo kama hivyo tunapigia simenti imefika, oda yako iko sawa sawa, tunakata oda tunapeleka.
Nasema swala la mheshimiwa alivyokuwa anauliza kwamba tunapelekaje simenti kwa mteja kabla hatujapokea hela tunampa na risiti. Kuna swala linaitwa customer relationship, kwamba tunakuwa na mahusiano tayari na mteja, tunamjua. Wateja wetu wote tunawajua. Kwa hiyo unampelekea simenti, huwezi kuruhusu mzigo ukatembea bila risiti. Pia nao ni hatari. Kwa hiyo wateja wetu tunaelewana nao, sio kwamba tu tunakurupuka unampelekea mteja simenti kabla hujajua kama atakupa hela au hakupi hela.
Lakini ipo serikali. Kama kuna changamoto, serikali inapewa taarifa kwamba magari yanakaa kwenye kiwanda siku 8, siku ngapi. Serikali inatakiwa ifahamu hilo, sio wewe ufanye maamuzi yako peke yako. Bado haturuhusi kuvunja sheria kwa sababu ya upungufu wa simenti. Hilo ndio swala la msingi, kwamba tusitumie huu muda kujiongezea faida ambayo haipo kitaratibu za sheria. Hilo ndio swala la msingi. Hata kama kuna uhaba tusilanguane. Serikali imelichukua, tunaenda kuliangalia ni kwa namna gani tuharakishe uzalishaji kwenye viwanda. Na saa 9 tukutane wafanyabiashara wote wakubwa, ili tujue shida zako wewe, nani kapeleka magari mangapi na shida iko wapi, ili tukipeleka pamoja serikalini litatatuliwa kwa haraka zaidi. Au sio jamani?
Aidha, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao, wao wakiwa kama watumiaji wakubwa wa saruji wakiitumia kwa shughuli za ujenzi, utengenezaji wa matofali, huku shughuli zote hizo zikiwa zimekwama kwa kukosekana kwa saruji ya uhakika.
Jina naitwa Rahma Eri Abedi, ni mmiliki wa hiki kiwanda kidogo cha kuzalisha tofali, kiwanda cha Kinyambwa Site Center. Kutokana na changamoto hii ya sementi imebidi tusimame. Shida kubwa haiko kwa mawakala, shida kubwa iko kwenye viwanda vya sementi. Mfano kama mimi nachukua sementi kwenye kiwanda cha Dangote. Nimelipia gari zina wiki mbili hazijatoka kiwandani mpaka sasa. Tukifika kwenye depo yao ambayo iko hapa maeneo ya Kizota, sementi ipo, ila wanakuambia shida ni mtandao, system haifanyi kazi, hivyo wanashindwa kufanya kazi manually. Na hata hao mawakala wanaipata hiyo sementi kwa shida. Unakuta mtu kalipia labda gari 50, anatolewa gari 2. Gari hiyo ikija inakuwa ina oda ya watu wengi. Kwa hiyo sementi ndio maana bei inakuwa inapanda. Kila mtu anataka kupanda dau achukue ule mfuko kwa gharama yoyote. Kwa kweli swala hili linatuletea changamoto kubwa sana, tunaomba serikali itusaidie. Viwandani wao wanasema sementi wanayo, ila huku mtaani hatuioni. Sementi haionekani mtaani. Ila kwa Dodoma katika depo yao, mimi leo nimeenda kutembelea asubuhi, sementi wanayo ya kutosha. Dangote hapo maeneo ya Kizota, hata mkitoka hapa muende, sementi ipo, ila hakuna kazi yoyote inayoendelea pale. Wanasema wana shida ya mtandao. Kwa hiyo wao wanadai wana shida ya mtandao. Wanasema sementi yao wanaitoa kwa system. Hivyo kama system haifanyi kazi, wanashindwa kutoa ile sementi. Kwa hiyo kama hivi mnavyoona, imebidi kazi zisimame.
Na wewe kwa hiyo ulilipia hapa kwao.
Tunalipia moja kwa moja Mtwara. Ya, kwa Mtwara kupitia kwa maagent wao wa hapa.
Ulilipa kiasi gani kwa ajili ya mizigo mingapi?
Nililipa kama semi mbili, kama milioni 18 hivi na laki 5.
Sehemu mbili.
Semi mbili ambao ndio mtaji wangu wote nilikuwa nimeushikilia. Sasa kipindi chote hicho toka nimelipia mpaka leo tunaenda wiki ya pili. Uzalishaji umesimama kwa sababu wameshikilia mtaji wangu. Hatuna taarifa yoyote tunayoambiwa zaidi ya kwamba kuna shida ya system, kuna shida ya system. Sasa hatuelewi. Tumesimama hapa hatufanyi kazi, tuna marejesho. Kuna vijana kama hao wanatutegemea sisi waweze na wao kupata chochote ili waende kuishi na familia zao.
Pale depo
Shaibu Tagerile ni msimamizi wa simenti Dangote kwa kanda hii ya Dodoma. Na kweli tuna tatizo hilo la utoaji wa simenti, na hii imetuchukua karibu wiki mbili saizi, na shida kubwa ni system network ambayo ipo ndani ya kiwanda chetu cha simenti. Kwa maana gari zipo zinakuja, tunaweza tukatoa gari Mtwara zikaja mpaka hapa. Niko na mkuu wa mkoa hapa wa Dodoma. Amekuja, yupo hapa kwenye depo yetu hapa.
Kuja kujua hii tatizo letu la kutotoa simenti itakuwa mpaka lini. Tumejaribu kumuelewesha na ameona akasema angependa kupata taarifa kutoka kwa boss, maana bosi wetu juu, na kwa hiyo imenilazimu nikusikie, na hapa anavyoongea nawe pia anakusikia. Yuko hapa hewani anakusikia.
Sasa jana alikuja ofisini pale mkuu wa Mtwara kiwandani,
Ongeza sauti kidogo.
Ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Boss. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, tuko naye hapa na anakusikia.
Shaibu,
Naam boss.
ndio maana nakujulisha na nilikutuma hiyo video pia.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa sababu tayari wameshaongea na CEO,
Ndio.
sisi hatuwezi kuongea,
Ndio.
umeelewa?
Ndio.
So ukiomba aidha nawasiliane na RC wa Mtwara ile abrief, au kama nataka tukupe namba ya CEO aongee naye.
Okay, sio kwa
Sawa, pamoja na hayo yote lakini simenti mtaanza kuitoa lini? Sawa, nitaongea na mkuu wa mkoa mwenzangu, nitampigia simu, lakini vile vile nitampata huyo sio, lakini swala haliko kwenye kuongea na watu.
Sawa,
Swala liko kwenye kuondoa tatizo lililopo. Katika maongezi yenu yote, simenti mtaanza kuitoa lini kwa wadau?
siwezi
Maana hapa imejaa, magari yamejaa, watu wanalala hapa, madereva wanalala hapa, tayari imeleta changamoto.
kujibu hapo mzee.
Ndio.
Ndio maana mzee nimeshauri, mimi siwezi kujibu. CEO huyu ni
Kwa hiyo hakuna utayari wowote wa kusambaza mzigo uliopo hapa.
oho.
Haya, tutamtafuta sio. Yeah. Yaani katika karne hii ya sayansi na teknolojia, wizi ukatumia wiki mbili katika biashara kubwa kama hii, yenye wateja wakubwa kama hii, yenye nchi ambayo ina mahitaji yake makubwa. Dodoma sasa hivi kuna ujenzi wa viwanda, kuna ujenzi wa majumba ya wageni, kuna ujenzi wa majumba ya watu binafsi, uwanja wa ndege, mabarabara, yote yanahitaji cement. Kwa huu ni mkwamo mkubwa sana. Kwa unapata sababu kama mtu anakuambia ni sababu ya system, lazima tujiulize ni system gani au kuna kitu kingine zaidi hapo anatakiwa muwazi ambacho kinafanya system isikamilike kutengeneza, au kuna aina fulani vitu vinatengeneza ambavyo sijui, sitaki kusema hilo, lakini sio nzuri.
Hata hivyo, ukosefu huo haukuleta madhara kwa watumiaji tu, bali hata kwa upande wa madereva wanaoendesha magari makubwa ya kusafirisha mifuko ya saruji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakisema kuwa kazi hiyo imekuwa ngumu kwani hakuna mizigo ya kusafirisha katika magari hayo.
Kuna watu wana siku 7 hapa toka wamefika. Sasa kama una siku 7 hizi unakaa tu, alafu maana sisi ili tupate fedha ni wepesi wako. Wepesi wako wa kufanya kazi ndipo kipato chako kinavyo nini, kinavyoongezeka. Kwa hiyo unavokaa siku hizi ina maana unaendelea kushuka chini.
Sisi pia tumekwama, hatuwezi kushusha, gari limejaa
Aha, huko ndani halijatoa ule mzigo.
na mzigo.
Ndio.
Mkuu huyo wa mkoa amewataka wananchi pamoja na madereva ambao ndio waathirika wakubwa juu ya ukosefu wa saruji kuwa watulivu na kudumisha amani katika kipindi hiki, huku akiwahakikishia kuwa tatizo hilo linashughulikiwa na wao wataendelea na kazi kama kawaida.
Enda kwenye wanakouza tukagundua kuna tatizo la simenti, wale wauzaji wakubwa wengi hawana simenti, na mmoja tu tumekuta anauza, yeye ana simenti ambayo anasema kwamba tayari anaipeleka kwa oda kwa watu waliotangulia kuleta zile oda zao, naye ni kidogo kwa ujumla. Lakini tumekwenda vile vile kwenye viwanda vya uzalishaji tofali, tumekuta vimesimama, havina simenti. Kwa tatizo lipo. Kwa ndio maana saizi nimekuja hapa. Swala msingi ni kwamba ninyi muwe na utulivu. Mimi nitakagua huko ndani, haya matatizo yaliyopo lazima yatatuliwe, lakini la msingi vile nitakuwa na viongozi mbalimbali saa 9 wakiwemo hao wa TRA, na najaribu kuwapata watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara nao wawepo, ili tuweze kuongea kwa pamoja hilo tatizo linatatuliwa namna gani, kwa sababu hawezi watu kupata tatizo wakati simenti ipo, tena ipo hapa mjini Dodoma. Nadhani mengine yanaweza kuwa ni ya kiutendaji ambayo na hakika kwamba watayamaliza. Lakini pia nitaongea na mkuu wa mkoa mwenzangu wa Mtwara ili anisaidie kujiridhisha hali ya pale Mtwara ya utoaji wa simenti kuleta huko.
Sawa. Kwa nadhani tutapata majibu, muendelee kuwa wavumilivu, mradi tumeshaliona na nadhani na wengi wanaona hili, tutasaidiana kulikwamua. Kwa sababu mnaathirika, najua mna sehemu za kulala, kula chakula, lakini huko wateja wenu ambao watakiwa wapelekewe mizigo ya simenti hawana, ujenzi umesimama, litafanywa kazi. Tutashirikiana pamoja. Sawa jamani? Asanteni.